Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tazama, wewe ni Bwana
Nani ajuaye kuomba kati yenu? Na je, twapaswa kuomba nini tusimamapo mbele za Mwenyezi Mungu? Wacha tufunue kurasa za kitabu nikipendacho kupita vitabu vyote duniani. Hii ni Biblia tukufu, kama wasemavyo, tusipunguze wala kuongeza neno. Kutoka katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu, kwa kuwa umeacha kuijali sheria ya Mungu wako. Basi Mungu akutie wepesi, alifungue sikio lako yasikie haya ninenayo. Watu wengi hatujui namna bora ya kuomba, kwa kuwa hatujui ni kitu gani sahihi cha kuomba. Ndugu yangu, kama kila siku unaenda madhabahuni kuomba pesa, magari, kesho yako inachekesha sana, maana unaomba ndege ikukute baharini. Rafiki, kama maombi yako hayana mashiko, utabaki kusema unarogwa au una mapepo. Kumbe Biblia unaisoma kama gazeti la Mwananchi na unakaririshwa kukemea mapepo ambayo hayapo, na unajikuta unapiga kelele pasi kujua unakosea wapi. Najua unanisikiliza, unajiuliza huyu charii anaongea habari gani? Mbona haeleweki? Au anatufunga kamba na kutuletea sisi stori za bunwasi ama pwagu na pwaguzi? Sitaki nibuni maneno kama Chinua Achebe. Wache nifunue kurasa za kitabu kitakatifu na maanisha Biblia. Hebu tusome mistari hii kwanza. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi babangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yuko katikati ya watu uliowachagua, watu walio wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali, fahali, wala hapata kuwa na mtu katika falme katika siku zako zote. Lakini katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 1 mstari wa 10 mpaka 12. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele za watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuhukumu watu wako walio wengi? Naye Mungu akamwambia Suleiman, kwa sababu hili neno lilikuwepo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala hukujitakia maisha ya wachukiao wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, basi umejitakia hekima, maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliowakutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa utajiri na utukufu kupita waliokuwa nayo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatatokea mtu atakayekuwa navyo. Mfalme Suleiman au King Solomon aliomba hekima na busara kwanza kabla ya kuomba mali. Kama wewe ndugu yangu, kama huna busara na hekima, mali si kitu kwako, utalala nje kwa kuwa hekima na busara huna. Utamsaliti mke wako kwa kuwa una mali nyingi. Pasi hekima na busara utawadharau watu kwa kuwa huna busara na hekima. Utaacha kumcha Mungu, maana wewe utatiwa kiburi na mali zako na utaona wengine hawafai, wakati sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Hekima na busara, ndugu yangu, ndo mpango mzima. Uwezi ukakuta mtu mwenye busara analala nje ya ndoa, Hauwezi ukakuta mtu mwenye busara anawadharau wengine. Ukiwa na hekima na busara, utakuwa na akili ya kutengeneza pesa, maana kila dili zuri litakujia, kwa kuwa sifa zako nzuri zitavuma nchi nzima, na kila mmoja atatambua ya kuwa una hekima na busara. Bila shaka sasa umeelewa kwa nini hii leo somo lipo baoni. Kelele za maombi yako hazimshtui Mwenyezi Mungu. Na ukumbuke Mwenyezi Mungu hakuwahi kuumizwa na magumu unayopitia, maana yeye hajasababisha, bali ni ufedhuli wako unaofanya uwe hivyo. Maombi ni mazungumzo ya siri kati yako wewe na Mungu wako. Unahitaji kuwa na staa mbele za Bwana. Usifanye akasirikie ibada yako. Turudi katika kitabu kitakatifu, Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha funga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazia. Ninyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu maneno yao huwa ni mengi. Basi msifanane nao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla ninyi kumwomba. Jiulize wewe ndugu yangu, uingiapo kusali, fitina ngapi ziko moyoni mwako? Madeni mangapi unadaiwa? Wafanyakazi wangapi umesababisha wafukuzwe kazi, na mara ngapi umempiga mmeo ama mkeo? Je, ni kweli uko salama na Mungu anaweza akakuonea huruma gani mpaka asikilize maombi yako? Yatima wangapi umewasaidia mpaka leo uingiapo kusali? Najua maswali yote haya unaweza kuyajibu wewe mwenyewe, mimi sitaki kuyasikia. Unahitaji kushukuru kila jambo, maana yeye ndiye mwanzo na mwisho. Sala yetu yatupasa kuwa na mashiko mbele za Bwana wetu. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, lakini katika kila jambo kwa sala na dua pamoja na kushukuru, maombi yetu yatajulishwa kwa Mungu. Ndugu yangu, usiteseke na historia yako, maana waweza kuibadilisha. Muda unaopiga goti, tazama mbingu, kisha ongea na Mungu wako katika njia iliyo sahihi. Kati ya watu waaminifu duniani ni wewe na wewe. Tukutane wiki ijayo katika darasa hili, namna ya kuomba, maswali ya kujiuliza, na wezaje kufanya maombi yangu kuwa na mashiko, ni nini maana ya kutibu, faida ya maombi ni nini. Basi Mungu aibariki siku yako na tutakutana wakati mwingine. Mimi ni Almachius Boniface.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye.
87.5 Kili FM.
Production present.